Wawe Fati.
Oi.
Njoo unywe chai.
Yaani kunywa chai kwenyewe mpaka muitane. Kwani hajui kwamba ni muda wa kunywa chai upati?
Sema brother, mimi ya maisha yashanishinda bwana. Maisha gani haya kula maandazi moja moja wakati mimi msanii mjomba, mimi naimba. Mimi najulikana na watu kibao na wafuasi nyuma hivi.
Kwa hiyo nafikiri muziki wako utakupa hela.
Oh. Hapo kwenye nimeitwa inbox live hapo, unajua Instagram huko inabidi niruke live. Hata ngoja niruke live afu uone. Anakandamiza kweli yani leo. Lazima tutoboe mwaka huu.
Yaani mdogo wangu, mimi tangia nilianza kukushauri na hata unisikii. Saizi kinachotakiwa inabidi tufanye biashara ili mradi tupate hela na mambo mengine tuweze kuendesha maisha vizuri, tuache kula tuandazi tuwili tutatu. Ni mwaka wa 4 sasa unaimba mdogo wetu na hatuoni ukitoboa wala ukifanya nini. Mimi nina wazo Mr. Kona, mimi nataka tufanye biashara.
Kazi gani?
Sasa biashara ambayo mimi naiwaza, nataka tuuze hata mayai ya kuchemsha. Hiyo anacheka.
Sasa huo mtaji mnao?
Sasa mtaji si ndio tunafanya mchakato namna ya jinsi gani tuweze kupata. Yeye Mr. Kona dalali wa simu anaweza akapata haraka, na mimi kwenye mishemishe zangu naweza nikapata. Au wewe ukipiga show yako ya leo ya live ukapata hela ya wanaokulipa kwenye show, tukaanzisha mtaji.
Hivi mnaonaje tukimkopa mama mwenye nyumba hela? Akatuazime hela afu jioni tukamrudishie.
Sema kweli eh?
Hilo limekuja kama wazo, liko vizuri. Sasa wewe yule ndio kama kidogo anakuona unaweza kawa kibenteni wake.
Baba.
Acha kujiogopa wewe.
Hiyo haina shida, haina shida. Inabidi tuongee naye jamani.
Lakini mimi mnanijua. Kila sema nini? Sasa mimi nitaongea naye. Watu
Basi ndio hivyo kama nilivyokueleza. Kesho mimi nakuja hapo mapema ndugu wangu, wala usijali. Sawa kipenzi, usijali.
Ah, mama mwenye nyumba. Naona huku naandaa tu madikodiko. Sijui niseme shikamoo.
Mkelele bwana. Shikamoo ndo nini? Heshima pesa, shikamoo makelele. Pata pesa ili uheshimike. Una chochote shobo tu. Yaani ukiona mimi nimekaa jikoni, mnanifuata fuata, mnajua kuna kula. Leo mimi sijapika chochote kwa taarifa yako.
Sasa mama mwenye nyumba, sisi tumeamua kubadilika kabisa. Lakini kwenye hayo mabadiliko yetu, ukiamua kutusupport tukaenda sambamba, yani mimi nakwambia kabisa, huji kuona kabakuli, yani kuja kuombaomba tena tuunga hamuna. Umeona? Yaani tumebadilika mazima. Sasa hivi tunataka tupambane, tutafute kazi.
Makubwa. Haya, kazi gani?
Sisi tulikuwa tunaomba utuazime 20,000 tu au 30,000. Maana tunataka tu tunauza mayai ya kuchemsha.
Makubwa. 20,000 nyinyi. Niwape 20,000, mtanirudishia nini? Au kwa kazi gani ndio hiyo kazi ya kuuza mayai? Alafu nimesikia umesema kwamba tuwazime. Alafu hapo umekuja peke yako. Kwa hiyo mimi nikuelewe lipi? Ni wazime au nikuwazime?
Sisi mama mwenye nyumba, kuhusu kukulipa hela yako, tuazima sasa hivi.
Kesho asubuhi mapema tunakupa hela yako. Na kama uniamini, yaani nikifelisha hiyo hela yako, ingia ndani wewe beba lile redio lile ambalo jamaa analizaga anapiga makelele kila siku lile linalokera. Wewe ingia ndani beba. Nyumba yenyewe si yako hii, mama mwenye nyumba jamani. Hii nyumba yako. Naomba uniamini mama mwenye nyumba.
Sasa nisikilize. Kwa sababu umesema mnataka kujishughulisha. Na mimi nimechoshwa na makelele yenu ndani, kile kingine kinajifanya sijui msanii, sijui msanii mavi, sijui msanii uchwala, hakieleweki kinaimba nini, vidude gani, kinapiga piga tu makelele huko. Na yule mwenzio kazi yake kufungulia tu redio sauti kubwa kama nyumba ya baba yake. Mimi kwa sababu wewe umekuja kidogo, mimi na wewe kidogo tunaendana endana, tunaheshimiana fulani hivi. Unacheka tagaili, nachekesha, kwa hiyo si ndio? Sasa nisikilize, nakufanya kwa vitendo. Unajua mama mwenye nyumbani usinaga mbambamba. Pesa hii hapa,
20.
ila kwa heshima na taazima, kesho nahitaji pesa yangu irudi.
Ah, mama mwenye nyumba, mimi niamini. Mimi na wewe tena. Alafu hivyo ni vitu vidogo vidogo sana kwako.
Wajichekeshe. Narudia tena, kesho pesa yangu irudi. Tusije tukaonana wabaya humu ndani. Unanijua ekaeka zangu, unalijua shari langu baba. Hey, yani nitapiga misamba hapa kwa sababu ya 20,000.
Niamini mama mwenye nyumba.
Mimi mwenyewe hii umenikuta naongea na simu, nimepigiwa simu hapa, naenda zangu kwa kuchukua vijola vya shughuli. Sasa kesho mapema tusianze kufatana kama kumbikumbi.
Mimi nisipokulipa wewe beba tu redio. Mwenyewe. Sasa mama mwenye nyumba, nipe hata karoti basi.
Wewe mkwenda bwana wewe. Ah! Yaani huyu baba bure jamani, hata haya haoni. Yaani kuja majikoni tu, yaani kazi kuja majikoni tu basi. Ha, eti naomba karoti. No. Hey, haki ya Mungu. Kweli kuwa uyaone sio magorofa, wengine ndo kama hawa hapa. Maana hawaeleweki mbele wala nyuma. Shida tupu. No. Lakini afadhali wafanye kwanza hicho kikazi chao, maana nimewachoka humu ndani, kodi tusumbuane. Yaani kila kitu kwao shida, umeme shida. Ha! Mungu asante.
Mambo. Sikiliza Tanasha jamani, mbona unanikasirikia? Eh? Wakati mimi nakujaga nikijaga pale kwenu na kumendea mendea ili mradi niweze kuongea na wewe Tanasha. Tena saizi unanuna unanuna.
Ongea bwana.
Tanasha, ukijaga pale gengeni kwa Muha, mimi huwaga nakuvizia wala unipe hata namba yako Tanasha. Eh? Mimi Tanasha, mimi nakupenda Tanasha. Naomba Eh? Naomba unielewe Tanasha ili uje kuwa mke wangu, mke wangu.
Mimi wewe. Sawa.
Sasa Tanasha, ujue mwanaume huwaga yeye ndo anakuwa kichwa na ndiye anatafutaga mwanamke, na mimi ndio nakutafuta wewe Tanasha jamani. Eh?
Wewe, mkoma. Kwanza ishi hapo hapo. Hivi mwangalie rafiki yangu kuanzia juu mpaka chini. Wewe una hadhi ya kuwa naye huyu? Una hadhi ya kuwa na fiskali mwanamke mzuri kama huyu? Unaitwa wapi? Mtu wenyewe kula, kulala, vaa yako haieleweki.
Muda wote mnakaa, yaani mnakaa kwenu mna shida, mnanuka ziki.
Kwanza nikupeleke wapi naye micheni yako kama mganga kienyeji? Mtu wenyewe kapuku. Ukijikuna unatoka unga. Macheni yako kama mganga kienyeji.
Sasa Tanasha, mbona kama mnanipiga kolabo? Mimi nakutongoza wewe, nakutongoza wewe. Alafu na wewe anaingilia Tanasha.
Sasa mambo hayo unafanyia si ndio wakufanya mimi?
Ah, nakupenda Tanasha, I love you.
Alafu kwanza shoga yangu unanuka shoga yangu kwanza mkwanza kaoge na maji ya bahari. Mwana mwenyewe kama hivi ndio nini nani? Sio namna nini huyu kabisa jamani huyu. Hebu muangalie.
Ah, jamani, amtake Mungu mtume Tanasha, I love you Tanasha na
Nipishe bwana.
Shoga yangu kwanza. Shoga yangu leo umekutana nalo leo.
I love you
Nipishe wewe vipi na minyoyo yako kama
Amsogea.
Penzi hata niua mimi nampenda Tanasha Kamodo jamani. Tanasha, I love you. Jamani, yani kweli mwana banje kumusungwa. Alafu wapata kukusungwa nanti wewe kusendwa wewe bulo ma.
Ehe, tena afadhali nimekuona. Nataka unijibu kitu kimoja. Mimi nilisikia kwamba nyie mnataka mfanye biashara ya mayai. Yule kona yule kaja kwangu kaazima 20,000 nimempa, lakini cha ajabu mpaka leo dakika hii sioni hekaheka zozote za kuuza mayai, kupika wala kufanyaje. Maana jiko mnalotumia ni la kwangu, lakini naona kimya. Hiyo imekuwaje hiyo?
Ni kweli. Ila na siku ya pili leo Mr. Kona tumuone. Na sisi tulikuwa tujui kama hiyo hela ushampa. Hata hivyo hilo wazo la kuuza mayai alitoa ni Blaza Runa ndo alitoa hilo wazo. Sasa sijajua sasa kama wewe ulimpa na sisi hatujui. Na siku ya pili, yani kama ninavyokuambia siku ya pili leo hatujamuona kabisa.
Siku ya pili hamjamuona. Ina maana yeye kajitia mjanja, si ndio? Yaani 20,000 imemtoa imani, kaamua kutimka nayo. Labda nikuulize, au nyie wenzangu kwenu jirani, maana huenda nauli kwenu 6,000 nyingine akafanya mtaji kama alivyosema.
Sema da, hiyo 20,000 haiwezi kumfikisha kokote. Kwa hiyo si mbali sana. Ni Iringa huko ndani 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 sana, yani afiki kokote kwa 20,000. Sema sister yangu usijali. Hiyo 20,000 mimi nitakupa na visho vyangu hapa katikati hapa vya live hivyo nikiruka. Mimi nitakupa yani.
Ningeshangaa. Nilijua utamtetea. Yaani ningeshangaa kwamba wewe hapa ungeongea vibaya. Kwa sababu nyie wote lenu moja. Yaani hamna chochote kile cha kuniambia. Sasa nisikilize. Kwa sababu nafahamu fika wewe unajua alipo. Sasa iwe kwa kumpigia simu, iwe kwa kumfata, nachotaka mimi taarifa zangu zifike. Nataka pesa yangu. Na nilimwambia kabisa pesa yangu mimi isichelewe, na alitikia. Alikuja vizuri tu mikono nyuma kama mwema, lakini hatimaye ameniingiza mimi kwenye mkenge. Nisikilizeni nyinyi. Yaani nyinyi wote ni wale wale. Kwa hiyo hapo sina chochote cha kusema zaidi ya kukwambia kwamba nataka hela yangu. Iwe kwa jua, iwe kwa mvua. Watu wenyewe mnalealea tu pale, mnakaa tu kiasalasala, hamna chochote mnachoniingizia. Kodi shida, umeme shida, na hela yangu pia kukopesha shida. Ha! Yaani nyewe wa ajabu sana. Sasa sikilizeni, sitaki tuitiane hasara. Yaani mimi mwenyewe bifu naliweza. Yaani kama mbwai mbwai nitaharibu. Yaani bila kuipata hela yangu. Yaani nyewe wote mtaniona nuksi. Nadhani mnanijua akili zangu mbovu zilivyo. Yaani nitawafanya kitu ambacho hamjawahi kufanyiwa toka mzaliwe. Na mtaniona nuksi kwenye maisha yenu. Sitaki ukorofi na mtu. Naomba taarifa zangu zifike. Sitaki utani na yeye. Sitaki masiala na yeye. Sitaki masiala kwenye pesa yangu. Nadhani unanielewa.
Kuta umetubeba leo, Ya rafiki yetu.